Wazazi wengi na walezi wengi, yani sisi kina baba na wakina mama, ahali zetu huko majumbani, hatuwatengenezei watoto wetu mazingira ya kusoma ilmu shar'i, ya kumjua Mola wao, si huko nyumbani wala katika madarisi wanazokwenda kusoma. Imekuwa ni ada tu, hasa katika miji hii ya pwani na sehemu nyingine, utaona watoto wakiwa na umri fulani watakwenda madrasa, atasoma soma pale kama ni juzu amma na juzu ya tabaraka kadha, wengine watahitimisha Qur'ani, bali wengine watafikia kuhifadhi, kama katika madrasa hiyo watu huhifadhishwa. Sasa kwenda hivyo, akishafika klasi cha saba huko na akishafika huko basi tosha, haina haja tena, ameshughulishwa sasa hivi, ataangalia mambo yake. Kwa hiyo ule msukumo wa kwamba hii ndiyo ilmu na hii ndiyo kheri, mtoto wangu au mwanangu soma, ya waladi taallam alilma shar'i. Mzazi akawa anamwambia mtoto wake, mwanangu kaa usome ilmu ya kisheria, kwa sababu hii ndiyo ilmu itakayokuokoa wewe na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo njia nyepesi ya kukuingiza katika janna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yule ambaye yoyote atakayefuata njia na akawa katika njia hiyo anatafuta elimu, Allah tabaraka wa taala atamsahilishia njia ya kwenda katika janna. Kwa hiyo mtoto wangu, ukitaka njia ya janna, kaa usome ilmu, hii ndiyo itakayokuokoa. Na ahlul ilmi wote wanaeleza kwamba almuradu bililmi huna ni alilmu shar'i, elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili hulipati kwa wazazi ambao wao ndio wenye jukumu la kuwalea hao watoto, watalqihu uqulihim, na kuzipandikiza akili zao kwa maalumati haya. Hawa wazazi hawa waliambiwa, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnasu walhijara. Wazazi hawa waliambiwa, enyi ambao wameamini, zikingeni nafsi zenu na nafsi zilizokuwa chini ya utawala wenu na mamlaka yenu, ahli zenu, zikingeni nafsi hizi na moto. Wazazi hawa wanaambiwa maneno haya, hawachukui jukumu lao katika kuelekeza watoto wao kwenye alilmu shar'i. Kwa hiyo mtoto anaweza kuharibiwa na baba yake, anaharibiwa na mama yake nyumbani na familia iliyomzunguka juu ya jambo la ilmu. Hapewi, haelezi juu ya fadhila za ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, bali pengine baba au mama akasimama ikawa yeye ndiye mtu wa kwanza kumpiga vita kijana wake anapomuona kwamba anazoeazoea sana kwenda kusoma madrasa, anakwenda katika halaka za ilmu. Ushafanya homework? Ushafanya hivi? Skuli imeambiwaje? Imekuwaje? Yeye ataangalia mambo hayo, lakini suala la kwamba atasoma ilmu shar'i, wazazi hawalitazami jambo hili, bali wanawajengea mazingira na hali ambazo zitawazuia wao na ilmu shar'i. Na mtoto akishamwona baba yake ni mtu mashaallah, aonekana ni mtu mzuri, mtu wa maana katika mujtama, ana heshima, hata kama hana elimu, lakini kwa sababu pesa anazo, kwa sababu baba ni mtu wa kuheshimiwa, hata kama ana elimu, sababu jamii inamheshimu mtu yote, hata kama mtu hajui chochote, anaweza kusimama akazungumza akaonekana ni mtu wa kimaana, wa kisawasawa kabisa. Jamii yetu haimtwezi jahili. Kwa hiyo mtoto anaona kwamba sawa, nitakuwa kama baba. Kwa hiyo hadha shibli min dhaka al-asad, ndio hivyo. Tukigeuza kizungumza lugha nyingine itakuwa matusi, lakini haambiwi mtu jahil kwamba hadha shibli min dhaka al-asad, aina al-asad. Kwa hiyo wazazi kwanza wanawaharibu watoto wao, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidani.
au yunasirani au yumajisani, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtoto huzaliwa katika fitra, kutaka kupenda dini na kuwa na imani ya kweli, lakini baba zake, wazazi wake ndio watakomfanya awe Yahudi au Mnasara au Majusi. Kadhalika katika masala ya damu, kuwasaidia na kutengeneza mazingira ya kusoma katika madaris. Leo ukitaka kuziona sehemu duni na sehemu dhalili ni madaris za Waislamu. Mtoto anakwenda skuli, akifika kule atakuta magarden mazuri, skuli imepigwa rangi vizuri, walimu wamekuja smart, kila kitu safi na kila kitu kwenye mpangilio mzuri. School fees ziko juu kabisa, wazazi wanatoa, hawana shida yoyote. Lakini nenda madrasa, ni kichochoro cha nyumba, mtu ameamua basi hapa mtafanya madrasa hapa, tateremshwa paa bamba hapo hivi, watoto wanasoma hapo madrasa hiyo. Hakuna mpangilio, hakuna chochote, mwalimu kasoma wapi hajulikani, ajua yeye mwenyewe asomesha nini, kuna kitu gani, alipwa na nani, yukoje, wazazi wao hawataki kujua. Kashakwenda skuli mtoto, yeye amerudi nyumbani, sasa nenda madrasa. Kama fursa hiyo ipo, kama hakuna basi wewe fanya homework, utakwenda siku ya Jumamosi au Jumapili, au Jumamosi kuna madrasa, Jumapili kwenda beach. Khalas. Sasa haya wanayotengeneza ni wazazi wa Kiislamu. Hebu niambie, mtoto atakuwa kupenda ilmu? Hawezi kupenda ilmu kwa sababu wazazi hawaipendi ilmu ya sheria, wanatamani. Kutamani ni kitu mbali na kutaka ni kitu mbali. Sasa sote tutamani sisi tuonao vioni, twajua, ili tupate kusema, kwa sababu twapenda kusema, ili tupate umaarufu, kwa sababu twapenda umaarufu. Tushaona kwamba ilmu ina sharafu na ina umaarufu, twatamani, lakini kwamba tunataka kusoma na watoto wetu wasome, hilo hatuko tayari nalo. Na lau tungekuwa tuko tayari, basi ungeona ule mfumko wa wazazi namna wanavyojipanga katika suala zima la ilmu. Nisiwaandame sana wazazi. Ujumbe kwao nadhani utakuwa katika hili imefika. Wao wanatakiwa wajipange wazazi katika mtaa, katika mji, katika kila mahali, waangalie madarisi zao zinakwendaje, watoto wanasoma kwa mifumo ipi, manhaji dirasa zao wanazotumia ni zipi, wanasoma nini na nini, kwa mwaka huu kasoma nini, kafika wapi, imekuwaje.